Hapo katikati kuna neno limejificha. Kuna neno limejificha. Tarehe 28 nitafundisha somo hili kwa upana kidogo. Hapa kabla hujaomba kwa akili zilizo sawa sawa, maana akili hazikataliwi. Ukiomba kwa akili pia uko sawa, hazikataliwi. Lakini hapo katikati unaweza ukaanza kuomba kwa akili, lakini usifike katika roho, ukakwamia kwenye akili, na bado ukafika kwenye akili hapo hapo ukakwamia kwenye akili na ukabaki kuwa mpumbavu, alafu ukawa muomba maneno mengi usiyetaka kuingia katika roho, na usiyetaka kuingia katika roho ya ufunuo ya mbingu ya saba usiingie, ukawa umebaki katikati, mwisho unakuwa mpumbavu mwenye maneno mengi, ambapo Yesu amekataa katika ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, anasema nanyi mtapokuwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Maana yake mpangilio wa maneno katika akili, wanadhani watasikiwa. Sasa ile akili ni njema, lakini ikiendelea sana ile akili, basi huwa upumbavu, unakuwa upumbavu. Maana akili ni njia mojawapo ndogo katika strategic za kutupeleka sisi kuomba katika roho, na tunapofika kuomba katika roho pia ni strategic, ni njia pia ya kutuchukua tena katika roho kutupeleka katika ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu mpendwa sana, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mwokozi wetu na Bwana wa utukufu, yeye aliyetununua kutoka katika dhambi na kutoka katika utumwa wa shetani, akatuleta na akatuandika huru, akisha kutusafisha kwa damu yake na akisha kuifuta hati ya mashtaka iliyokuwa imewekwa wadui kwa ajili yetu, hati ya mashtaka iliyokuwa tumeandikwa mashtaka kwa ajili ya hiyo tulikuwa mateka. Na mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, anatuongoza hata kufika saa hii. Nimekuwa mbele za Mungu nikiomba Mungu anipe usemi kwa ajili ya neno hili ambalo nataka kuliachilia usiku wa leo. Niliahidi ya kwamba nitaweza kuachilia mapema mafundisho haya kama nilivyoahidi hapo mapema, lakini namna nilivyokuwa nikikaa mbele za Mungu, Mungu anipe usemi na fasihi iliyo waziwazi, nimepata shida kubwa. Bwana amenichukua katika roho tangu saa 4 usiku mpaka sasa hivi, sasa inaelekea saa 8 za usiku. Nimekuwa nikiketi mbele za Mungu nikiomba usemi juu ya maneno ninayotaka kuyazungumza, maana sijawahi kuyafundisha mahali popote. Sijawahi kuyafundisha mahali popote kulingana na uzito na umaalum wa masomo haya, kwa sababu nimepokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unavyotaka kuachilia ni lazima uombe kibali kwa Roho Mtakatifu na mbingu ziweze kunipa lugha rahisi ya kueleweka, maana vinginevyo naweza nikaongea lugha ngumu ambazo zinaweza zisieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuelekeza muda ule nikasema yako mambo mazito Mungu nataka niseme na wewe, ambayo utaenda kuketi mbingu ya saba na utakuwa hapo ukiomba, na utakapofikia viwango hivyo, maana yake ni kwamba hakutakuwa na upinzani kabisa. Sasa nimeona hili somo ni kubwa, linaweza likagharimu masaa 2 mpaka 3, na nilitaka tu niachilie kidogo muktasari kwa dakika 15, na nilipokuwa nikimwomba Roho Mtakatifu kutaka kuliconcise hili somo au nilipunguze, lakini upana ndani wangu unakuwa mkubwa hata nimeshindwa kulipunguza. Kila nikijitahidi kulipunguza inashindikana. Nikitaka niliweke kwa namna hii likae liwe chache inashindikana. Maana yake linahitaji upana na ufafanuzi wa kina na mifano iliyo hai, na nikuonyeshe wazi wazi, kwa sababu haya mafunuo Bwana aliyonionyesha hayajawahi kufunuliwa mahali popote tangu dunia imewahi kuwepo, isipokuwa ni nyakati hizi za mwisho ndio Mungu ameona kibali kunipa mimi niliye mtumwa mdogo kati ya watumwa wa Kristo na mitume wa Kristo, niliye nabii mdogo kati ya manabii wa Kristo, na niliye mwalimu mdogo kati ya walimu walioko ambao Bwana amewaweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sehemu yangu na kipawa changu na namna Roho wa Mungu alivyonijalia, nimepewa usemi mzito sana na ni mgumu sana. Kwa hiyo naomba tu mnisikilize kwa muda mchache, nitakapoishia ndio hapo. Na nilitaka kupanua sana hivi vipengele vitatu. Nilitaka kupanua sana vipengele vitatu. Naomba niombe kwanza kabla sijaachilia haya mambo matatu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Sante kwa kuwa umenipa usemi, lakini usemi huu ni mgumu. Ninaomba uulainishe, ninaomba uupe njia niweze kusema na watoto wako na waweze kunielewa. Baba, usemi ulionipa ni mgumu sana na mafunuo haya ni mazito. Hata napotaka kuyaachilia moyo wangu na banana, umenijaza nguvu zako zimefurika ndani yangu. Ninapotaka kusema ninakosa usemi wa kibinadamu, ninapata lugha za mbinguni na lugha za malaika ndizo zinazokuja kwenye ulimi wangu. Nitawezaje Baba kusema na watu wako hawa walio wengi kwa lugha za malaika na kwa lugha za Roho wako Mtakatifu? Nipe lugha za wanadamu ili wapate kunielewa. Nipe lugha za kibinadamu, e Bwana, ili wapate kunielewa. Ninaomba utukufu wako upate kufurika mahali hapa, na neema yako ulionipa, e Bwana, ipate kuachiliwa ndani ya watoto wako. Wafungue akili zao na ufahamu wao, ili tupate kuelewana pamoja katika kuyafahamu haya ambayo nataka kanisa lako liyafahamu kwa siku hizi za mwisho. Baba, nakushukuru kwa sababu umekwisha kuyarahisisha na kunipa tafsiri iliyo nyepesi tangu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, wape akili za kufahamu na uelewa wa kuelewa na moyo wa kuamini, na imani yao iwe thabiti ndani yao, kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen. Nilisema juu ya mambo matatu, nataka niseme juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuomba katika roho, kuomba katika roho. Jambo la pili, kuomba kwa akili, kuomba katika akili. Jambo la tatu lina vipengele viwili: kujiweka tayari, na kipengele kingine katika jambo la tatu, kujiweka tayari na maana ya neno kesheni. Maana yake ni kwamba jiweke tayari ni jambo la tatu, lakini lina kipengele kingine cha B linalosema kesheni basi au kesheni. Narudia haya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuomba katika roho. Jambo la pili, kuomba kwa akili au katika akili. Jambo la tatu, jiweke tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Lakini lina kipengele kinasema kesheni basi, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi wala saa mwana wa Adamu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuahidi nikakwambia kwamba kuomba katika roho ili ifike mahali kanisa lisiwe na upinzani. Yaani mtu, Yesu aliposema nimelijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na malango ya kuzimu hayataliweza. Angalia Yesu anachoonyesha anaposema juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda au hayataliweza. Maneno hayo Yesu aliyaongea baada ya ufunuo aliopewa Petro. Baada ya ufunuo aliopewa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko si watu wengi wanaoweza kuelewa Mungu alichomaanisha. Si watu wengi wanaweza kuelewa. Ndio maana nimeomba usemi kwa Mungu ili tuweze kuenda pamoja na tuweze kujua nini makusudi ya Mungu hasa katika swala la kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Maandiko yanazungumza katika kitabu kile cha Mathayo. Nijenge msingi kwanza. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 18. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ni Mathayo 16 mstari wa 18. Sasa hii Mathayo 16:18 kuna mahali ilitokea. Hii Mathayo 16 mstari wa 18 kuna mahali ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuonyeshe namna utakavyoomba katika roho na namna utakavyoenda viwango ufike mahali uketi kwenye mbingu ya saba. Mahali hapo hakuna upinzani, wala hakuna mapepo, wala hakuna wachawi, wala nguvu za giza, wala majeshi ya pepo wabaya hayakai hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kufikia hatua hiyo nini hufanyika mtu anapokuwa anaomba katika roho, na ni hatua zipi zitakupeleka uweze kujua kuomba katika roho. Watu wengi wanasema ninaomba, lakini hawawi katika roho. Ndio maana unaweza ukasikia usingizi, ukasikia kuchoka, ukasikia malipizi, pinzani mzito. Kwa sababu gani? Haupo katika roho. Naweka utangulizi hapa. Angalia ile Mathayo sura ya 16. Hii topic ya Yesu kusema na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa angalia, anaposema kanisa anamaanisha wewe, kwamba milango ya kuzimu haitakushinda kwa namna yote ile, haitakushinda. Kwa hiyo kila milango ya kuzimu itakapokuwa inaachiliwa, inafunguliwa kwa ajili yako, hautadumbukia wala haitaweza kufunguliwa kwako. Itafunguliwa lakini si kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mahali hili jambo lilitokea. Angalia mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, ile Luka sura Mathayo 16:16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, anamwambia Petro sasa, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa angalia sentensi ya kushinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa, hayatakushinda. Ilitokana na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokana na ufunuo. Kwa hiyo si swala la maombi kuomba katika roho, eti ni swala la kupiga magoti na kunyamaza kimya na kuanza kumtafakari Mungu. Nataka uelewe, nakupa utangulizi. Si swala la kuwa kwenye nyumba za ibada na kuimba nyimbo za kuabudu ili zitupeleke kukaa katika roho. Kipengele cha kwanza kinachoonyesha kukaa katika roho na kuomba kwa roho, na hatua hii ya kwanza itatupeleka mpaka mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Yesu anazungumza maneno mazito kutoka kwenye sentensi ya mtu mmoja aliyekuwa mvua samaki, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, anaitwa Petro. Huyu mtu anaambiwa na Yesu eti damu na mwili, mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo utaona ya kwamba Swala la kuketi katika roho na kuingizwa mpaka mbingu ya saba. Nitakwenda kuonyesha aina ya mbingu. Ziko mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba. Sasa hapa mwanzoni, hatua iliyomwingiza Petro kwa Mungu mpaka Mungu kumfunulia Petro kwamba mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. Maana yake Petro alichukuliwa katika roho akapelekwa mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba akafunuliwa Yesu ni nani, akajulishwa Yesu ni nani. Mbingu ndizo zilimchukua zikampeleka. Sasa unaweza ukapelekwa mbingu ya saba, lakini mwili wako na damu yako vikakataa kupokea maelekezo yaliyo katika mbingu ya saba. Na unaweza ukachukuliwa mpaka mbingu ya tatu, hata ya nne, hata ya tano, na ukapelekwa huko kwa ufunuo wa roho, lakini mwili na damu vikafanya vita na wewe, ukakataa kuyapokea na kuyasikia maneno yaliyo katika mbingu ya saba ili uyalete uyanene kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maneno ya damu na mwili, hali ya mwili na damu huwa inapinga hali ya mbingu ya saba. Ufunuo ulio katika mbingu ya saba huwa haushabiani na mwili na damu na nyama. Kwa hiyo Mungu anapokufunulia maono katika mbingu ya saba, ule ufunuo wake, iko hatari kubwa kuchukua ufunuo kama ulivyo na kwa dakika moja hiyo hiyo uulete kwa wanadamu, kwa sababu uko upinzani kabla ya mapepo na mashetani na majeshi ya pepo wabaya. Uko upinzani wa mwili na damu kukataa kupokea maneno mazito yaliyo katika mbingu ya saba. Kwa hiyo kitu cha pekee kinachomfanya mtu asisikie wala asiketi katika mbingu ya saba, hata kama amesikia, ni ile hali ya mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia hili somo ni kubwa, najaribu kutafuta msingi wa kukufundishia na Roho wa Mungu anajaribu kunipa lugha nyepesi ili upate kunielewa. Kwa hiyo wanadamu wote waliomwamini Kristo huchukuliwa katika hali ya ufunuo, na wanapofikishwa mbingu ya saba huwa wanakataa, wanaogopa, anaomba kutoka kwenye hiyo ndoto au kwenye hayo maono arudishwe kwenye mwili. Unasema, Mwalimu Tengwa, unaongea kitu gani? Naongea mambo mazito. Unasema unaongea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuhakikisha hiki ninachosema kwamba ni Petro peke yake katika mitume wa Yesu 12 ndiye aliyefanikiwa kupelekwa mbingu ya saba on the spot. Na wakati huo huo alipofika mbingu ya saba akatambulishwa Yesu ni nani, na akachukua yale maneno aliyotambulishwa na mbingu ya saba akayaleta kwa muuliza swali, mimi ninyi je, hunisema kuwa mimi ni nani? Petro akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni, heri, maana yake umebarikiwa, maana kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake Petro alipelekwa mbingu ya saba, wakati huo huo akili zake hazikufanya kazi, mwili wake haukufanya kazi, damu yake haikuoperate. Akapelekwa mbingu ya saba, akapewa tafsiri ya hilo swali na akaonyeshwa huyo ni nani. Alipojua huyo ni nani, on the spot hakuchanganya hiyo sauti ya maneno aliyoyasikia na ile lugha aliyoisikia, hakuichanganya na mwili na damu. Ndiyo maana akaleta fasihi ambayo ilikuwa sawasawa na Mungu, fasihi ambayo ilikuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, ambapo ilikuwa ni jambo gumu kwa mtu yeyote kumjua Yesu ni nani. Ilikuwa ni jambo gumu sana kumjua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatokea mtu ametumwa katika siku za mwisho hizi na nyakati za mwisho na usimjue ni nani, kwa sababu kila wakati mbingu zinapokupeleka mbingu ya saba zikusikizishe maneno kwa ajili ya huyo mtu, unakataa. Akili zako zinakataa, mwili wako unakataa, damu yako inakataa. Maana yake haiendani, haiendani. Kwa hiyo unakataa. Ninajenga msingi. Angalia ile Daniel sura ya 10.
Angalia maandiko yanaonyesha Daniel sura ya 10. Naweka msingi, pengine ni somo ni kubwa, nimekuambia itachukua masaa 3 mpaka 4, na nitalifundisha hapo siku ya tarehe 28 tutakapokuwa hapo Mwenge JKT, na ninatamani watu wote wangeweza kufika, hata walio mikoani wangeweza kusafiri, kwa sababu ufunuo huu ambao Mungu amenipa naweza nikaufundisha kwenye YouTube na hata nisiufafanue kwa kiwango kikubwa ambacho nitakifafanua tarehe 28. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni heri ugharamike fedha nyingi kuja kuhudhuria, maana chakula hiki ni kwa watoto na walio watoto huitupa dunia na mambo yake. Ni heri uchukue fedha, na kama huna ni heri uuze kitu ili ufike kwenye hilo kongamano la maombi la siku hiyo, na tutakapopanga mikakati mizito kwa ajili ya kongamano la kitaifa. Angalia ile Daniel sura ya 10. Maandiko yanazungumza kuanzia mstari wa kwanza. Daniel sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita. Angalia, anaonyeshwa kufunuliwa neno. Yesu katika ile Mathayo 16 kuanzia mstari wa 16 anamwambia Petro, mwili na damu havikukufunulia hili. Kwa hiyo ni swala la ufunuo. Ufunuo pekee ndio umpeleka mtu kwenye mbingu ya saba. Na nimekwambia hivi, unapofika kwenye mbingu ya saba iko hatari ya kusikia yale maneno yaliyo katika mbingu ya saba ukashindwa kuyaleta huku kwa wanadamu duniani, kwa sababu umetumia mwili na damu na akili kutaka kuchanganya swala la ufunuo ulioko juu kuleta hapa kwa wanadamu. Kwa hiyo ukitaka kurudi na tafsiri unajikuta unapambana na mapepo na wakuu wa Uajemi ndio watakushinda. Sasa angalia kilichomkuta Daniel. Akasema nikafunuliwa neno, na lile neno lilikuwa kweli, maana ni vita kubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Maana yake akafunuliwa lile neno, na neno lilikuwa ni kweli, na akaelewa hayo maono, akaelewa. Lakini angalia shida ilipokuja katika siku zile, mstari wa pili, katika siku zile mimi Daniel, hasa anajieleza ilivyokuwa mpaka ikafika hatua ya kuona haya maono, ili mchakato ulianzaje. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Maana yake Daniel alitumia akili zake. Ndio nikakwambia kwamba kuna kuomba kwa roho na kuna kuomba kwa akili. Na unaweza ukaomba kwa akili kukakupeleka katika roho na ukapewa ufunuo. Lakini iko hatari ya kukwama hata kama umechukua hatua ya kuomba kwa akili na ikakufikisha kwenye hatua ya roho, lakini iko hatua ya ufunuo ukakataa kuingia kwenye hilo lango la ufunuo. Na Mungu anapokujulisha siri zake kwenye mbingu ya saba, iko hatari ya kukataa kuyapokea hayo maneno na kuyaleta huku kwa wanadamu. Kwa hiyo matokeo yake ukawa unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, mwisho wake ukaamua kuchagua eneo la kukemea na kukaa kwenye vita. Watu wengi sana na wana maombi wengi huwa wanachagua eneo la vita kuliko eneo la kukaa mbingu ya saba. Anajichagulia eneo la kupiga wachawi, kupiga mapepo, kupiga majini. Na kumbe hizo zilikuwa ni hatua za awali za kuangamiza mwili wake na damu yake, ili akae katika ufunuo, aketishwe katika mbingu ya saba. Kwa sababu njia pekee ni ufunuo ndio utupeleka kwenye mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia maneno haya. Daniel anatoa historia sasa ya kilichompelekea kusikizishwa hayo maneno na kuketi huko kwa Mungu na mpaka kuona hayo maono. Anasema alikuwa akiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Mstari wa 3 anasema sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Mstari wa 4, na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, maana yake Hidekeli anaonyesha uwepo wake kwenye huo mto. Alikuwa amefunga, lakini alikuwa na watu wameenda kando ya mto, kwenye mto Hidekeli walikuwepo kabisa, presentation. Si swala, sio kwamba alikuwa katika ufunuo.
Alikuwa amefunga, lakini anaonyesha na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa. Anaonyesha swala la kuwepo yeye katika mwili. Angalia mstari wa 5. Naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi na ufazi. Angalia, mwili wake pia ulikuwa kama zambarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake kama miguu na miguu yake na ya rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti yake, maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Huyu ni Yesu, alikuwa anaonyeshwa hapa, alifunuliwa kumuona mwana wa Mungu. Alimuona Yesu kwa uhalisia wake kabla Yesu hajaja duniani, na ndio maana utaona haya maandiko yanavyozungumza, mwili wake pia ulikuwa kama zambarajadi safi na uso wake kama mfano wa umeme. Utaenda katika ile Ufunuo sura ya kwanza, wakati Yohana anafunuliwa habari za Kristo, alimuona katika sura hii. Angalia, halipungui hata neno moja. Macho yake kama taa za moto, ndivyo Yohana alivyoona, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Huyu alikuwa ni Yesu, na sauti yake, maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Yohana naye alisikia, aliona hivyo hivyo kama maji mengi au kama umati wa watu. Maana yake hapa alimuona Yesu. Mara ya kwanza alimuona malaika, lakini mara ya pili alimuona Yesu mwenyewe, lakini hakujulikana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye pia Joshua naye alipomuona kabla anapokuwa anataka kukabili Jeriko, alimuona huyu ambaye ni Kristo. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Maana yake walikuwepo katika mwili na walikuwa eneo la Hidekeli, kando ya mto Hidekeli, walikuwepo kabisa. Alikuwa amefunga, hakula chakula kitamu, lakini kuna shughuli zilikuwa zikiendelea. Kuna mahali alikuwa na walikuwepo kabisa uso kwa uso na wale watu wake aliokuwa nao Danieli. Lakini wakati wa kuona maono haya, Danieli wakati anafunua haya maono, hawa watu walikimbia. Maana nini? Kuna kitu kilitokea ili kuwakimbiza hawa watu. Kama ule wakati wa Paulo, unaona Yesu, Paulo mwenyewe alimuona Yesu peke yake, wengine walisikia sauti wasione mtu. Na ile nuru ilikuwa iliyoangaza mahali kote kote, nao pia waliiona, lakini wao walishangaa tu mtu anaongea na hawajui nini kimempata Paulo. Paulo ameanguka chini, lakini jua lilikuwa linamng'alisha. Yesu alikuwa anang'aa kama jua na Paulo alikuwa ameanguka chini, lakini wale watu hawakuona hicho hayo maono, ile walisikia sauti wasielewe, wasione yale maono. Na wakati wa Daniel ilikuwa ni hivyo hivyo. Anasema nami Daniel nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Maana yake alikuwa ni Yesu mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kustahimili Yesu akiteremka kwa uwepo na utukufu wake na nguvu zake. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Angalia, Mungu katika ule ufunuo anaanza kumuondolea damu na mwili ili visishiriki kwenye ufunuo. Ndio maana akusaziwa nguvu katika mwili wake, anaondoa damu na mwili, maana damu na mwili havistahili kukaa mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Havistahili, damu na mwili havistahili. Ndio maana uzuri wake uliondolewa ukageuzwa ndani yake, anasema na uharibifu, wala hakusaziwa nguvu. Maana yake nguvu katika mwili, maana yake ziliondoka, ili nguvu zake mwili wake usiseme na mwili na damu yake isifanye kazi. Mstari wa 9, walakini nalisikia sauti ya maneno yale yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Maana yake akafa katika mwili. Yeye akatafsiri kule kufa ni usingizi mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaona usingizi mzito. Mtu anapotaka kufa katika hali ya mwili, Mungu akataka kumchukua mtu kwamba afe, yeye anaona usingizi unakuja mzito, alafu kama vile anaona ndoto, kama ni mtakatifu, malaika wanakuja wawili. Anaona kwanza usingizi unakuja mzito. Kwa hiyo hata kama utakataa asife, lakini yeye anafurahia kufa kwa sababu ni usingizi. Usingizi ni raha, kule kusinzia, kama vile mtoto mchanga aliyebeba na mama yake akilemewa na usingizi, au mtoto mdogo tu chini ya mwaka mmoja au miaka miwili, anapokuwa amecheza amecheza amechoka, akishachoka akiogeshwa, akibeba na mama yake, basi utamani kusinzia. Ule usingizi huwa atamani mtu amuondolee, kwa sababu ni usingizi mtamu, ni mzito.
Kwa hiyo akichukuliwa katika ule usingizi, ndivyo Daniel akakutwa na hali ya usingizi kama mtoto, usingizi mzito. Wangapi ambao walishakutwa na usingizi mzito akatamani kusinzia na mtu asimwamshe kwamba niache nilale maana nafaidi usingizi huu. Sasa itakapofika hali ya kufa pia itakuwa ni hivyo. Kifo kitakapokukaribia, utakapokuwa unakufa, utatamani kusinzia usingizi mzito, na ule usingizi ni wa milele kwa mwili, ni wa milele, lakini wewe unaenda kuishi maisha mengine ya baadaye. Sasa pale nataka nichambue vizuri. Kwa hiyo wakati wa ufunuo na maono, mwili huwa hauruhusiwi kuingia kwenye ufunuo na maono, na damu huwa hairuhusiwi kuoperate wakati roho inaonyeshwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi sana hugombana na Mungu hapa wanapokuwa wanaingizwa katika ufunuo ili kuona maono na kuingizwa mbingu ya saba, maana ni maono peke yake na ufunuo peke yake, roho ya ufunuo na roho ya maono peke yake ndizo humpeleka mtu mpaka kuketi na Yesu mbingu ya saba. Lakini si watu wengi wanaokubali kwenda na usingizi mzito kuchukuliwa na Bwana ili waketishwe pamoja na yeye mbingu ya saba. Watu wengi hugoma, anakemea, anakataa, anasema hapana, hapana, anakataa. Anataka abaki katika mwili, hata kama akiwa anaomba anashangaa usingizi unakuja, anakataa. Oh, toka pepo la usingizi. Anafikiri ni usingizi, wakati mwingine sio usingizi wa kibinadamu. Kwa hiyo ni mpaka sasa ufahamu haya masomo. Kweli kuna usingizi wa mashetani, lakini kuna usingizi wa Mungu ambao Mungu huleta ili akuonyeshe maono ukiwa katika maombi. Kwa hiyo hapo katikati kuna vitu hutokea. Unaweza ukabaki ukakataa ule usingizi unaokupeleka katika ufunuo na kwenye maono ukaukataa, lakini kweli ni usingizi wa mapepo. Lakini pia unaweza ukaukataa usingizi usipambanue, usijue kupambanua, kumbe ni usingizi wa Bwana unaokupeleka kwenye ufunuo na maono, ili uketi mbingu ya saba, ili Mungu akusikizishe maneno na maono yasiyojuzu mwanadamu kuyatazama wala maneno kuyasikia ya mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi ngumu hapo ya kufundishana ili upate kuelewa. Ndio maana Yesu anawakatalia Wayahudi, anasema, anawaambia wanafunzi wake, mnapokuwa mkiomba msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Yesu alimaanisha nini? Akasema hivi, wewe ukitaka kusali ingia chumba chako cha ndani. Maana yake ni mpaka uzuie mwili na damu visioperate kwako, ndipo utakapokuwa na uwezo wa kuingia chumba cha ndani. Hicho chumba cha ndani kitakupeleka mbingu ya saba, ukaketishwe pamoja na Mungu usikie. Kwa hiyo hapo katikati kuna neno limejificha. Kuna neno limejificha. Tarehe 28 nitafundisha somo hili kwa upana kidogo. Hapa kabla hujaomba kwa akili zilizo sawasawa, maana akili hazikataliwi. Ukiomba kwa akili pia uko sawa, hazikataliwi. Lakini hapo katikati unaweza ukaanza kuomba kwa akili, lakini usifike katika roho, ukakwamia kwenye akili, na bado ukafika kwenye akili hapo hapo ukakwamia kwenye akili na ukabaki kuwa mpumbavu. Alafu ukawa muomba maneno mengi usiyetaka kuingia katika roho, na usiyetaka kuingia katika roho ya ufunuo ya mbingu ya saba usiingie. Ukawa umebaki katikati, mwisho unakuwa mpumbavu mwenye maneno mengi, ambapo Yesu amekataa katika ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, anasema nanyi mtapokuwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Maana yake mpangilio wa maneno katika akili, wanadhani watasikiwa. Sasa ile akili ni njema, lakini ikiendelea sana ile akili, basi huwa upumbavu, unakuwa upumbavu. Maana akili ni njia mojawapo ndogo katika strategic za kutupeleka sisi kuomba katika roho. Na tunapofika kuomba katika roho pia ni strategic, ni njia pia ya kutuchukua tena katika roho kutupeleka katika ufunuo. Naomba nirudie, kuomba katika akili ni njia mojawapo inayotupeleka kuomba katika roho, kwa sababu Danieli aliingia katika kuomba kwa akili, akafunga majuma matatu, wala hakula nyama. Alisema kabisa sili nyama wala sili chakula kitamu. Maana yake alitumia akili ya kutokula, akili kabisa. Kwa hiyo aliingia maombi ya akili. Kwa hiyo katika akili, akili ni njia ya kukupelekea kuomba, lakini Ukikwamia kwenye akili usiingie katika roho, utakuwa mpumbavu. Na ukiwa mpumbavu utakuwa ni mtu mwenye maneno mengi yasiyokuwa na tija. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakataliwa kama mnafiki, utakuwa tu ni mnafiki kama wanafiki wengine. Lakini ukiomba kwa njia ya kuanza katika akili, basi akili ziwe lango za kukupeleka kuingia kwenye lango la katika roho. Na utakapoingia katika roho, kuomba katika roho, usikwamie katika roho. Lazima ukubali tena kuingia katika roho ya ufunuo, uingie katika ufunuo na katika maono. Maana yake kama muombaji anaomba tu katika akili na katika roho, lakini haingii kwenye ufunuo na maono, maana yake kuomba kwake hakusaidii, hakuna tija, hakuna maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuomba ni njia ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo ni lazima ufike point umkaribie Mungu katika mbingu ya aidha ya tatu au mbingu ya saba. Na utakapofika hapo, lazima wewe sasa uwe kimya ili Mungu akuhudumie, ili Mungu akwambie mapenzi yake, makusudi yake, alichokusudia kukifanya. Lazima Mungu areply kwako. Sasa watu wengi sana wanaenda kuomba, anakuwa anasema yeye tu, anakuwa anasema yeye tu kwa akili, kwa akili tu, kwa akili tu, na anaweza akazama pia katika roho, akashanrise, akanena kwa lugha, lakini hampi Mungu nafasi. Kwa sababu gani? Hajaingia kwenye chumba cha ufunuo na chumba cha maono. Ili akiingia kwenye chumba cha ufunuo aambiwe mapenzi ya Mungu ya nyakati hizo na kusudi la Mungu za nyakati hizo na majawabu juu ya taifa hilo au familia hiyo au watu hao ambao yeye kwao amekuwa dhamana kwa watu hao akiwaombea au akiombea jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afike mahali Mungu aanze kusema, aanze kujibu. Sasa Mungu hawezi kusema ukiwa na mwili na damu, mpaka damu iondoke na mwili ufe. Maana yake lazima vitu hivyo viwe dormant, viwe hali ya kufa, ndipo Mungu aanze kusema. Ndiyo maana Mungu alikuwa anawategeshea sana wakina Sulemani wanaenda kulala, anasema nao katika ndoto. Utaona wakati mwingine Yakobo ameenda kulala, Mungu akasema naye katika ndoto. Ndio maana watu wengi sana Mungu huwa anawategeshea walale, lakini sio katika maombi. Mungu anaweza akawachukua watu wengi akawasikiliza siri zake. Wengi huwa Mungu anawachukua katika ndoto. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu huwa wanajitahidi sana kutumia akili zao na ufahamu wao wa kibinadamu kutaka Mungu aseme nao, alafu inashindikana. Kwa hiyo Mungu anategeshea walale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekwambia somo hili nitaka niachilie robo saa kama sama limeshindikana. Hapa tuko dakika ya 35 na bado niko kwenye utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye utangulizi. Sasa angalia. Anasema natazama, anasema walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Mstari wa 10. Hiyo Daniel sura ya 10 mstari wa 10. Natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari wa 11, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nilisimama nikitetemeka. Maana yake kule akiwa usingizini, kumbuka mwili umekufa na damu haifanyi kazi ndani ya mwili, ni kama usingizi mzito. Lakini akasimama kuimawima kule kwenye ulimwengu wa maono, kwenye ulimwengu wa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akastahimili kumuona Yesu kwa sura ile. Ndio maana ile Yohana sura ya kwanza Ufunuo anasema, Ufunuo sura ya kwanza, nami nalipomuona nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu ikinena, na anaeleza habari hizi. Kwa hiyo Yohana hakuwa katika mwili. Kwa hiyo mwili na damu haviwezi kukupeleka kwenye maono. Mwili na damu haviwezi kukupeleka mbingu ya saba. Kumbuka kinachokupeleka mbingu ya saba ni lango la ufunuo peke yake na lango la maono. Lango la pili ni lango la maono. Lango la ufunuo ni lango la kwanza. Lango la pili ni lango la maono. Ndio linaenda kukuketisha mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu, subiri kidogo, utanielewa. Anasema hivi, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa ukiendelea huku chini, anaanza kumfafanulia swala la vita iliyopigana na wafalme wa Uajemi na wafalme wa Wamedi. Bwana asifiwe.
Sasa angalia ule mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Sasa siku ambazo Danieli alikuwa anazuiliwa kuletewa majibu ni siku 21 peke yake, ambazo siku hizi 21 ndio Danieli alikuwa anaomba katika akili. Danieli alipozama katika roho, akaingizwa katika roho ya maono, vita ikaisha. Akashuka Mikaeli, anasema alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona sasa huyu Bwana anamsemesha Danieli, ile vita ilidumu kwa siku 21, ambapo siku 21 hizo ndizo Danieli alikuwa katika akili. Na zilipozidi ile siku ya 24 ya mwezi uliofuata, ndipo Danieli alikuwa sasa amechukuliwa katika kijito cha Hidekeli, akaona maono, wale watu wakapigwa tetemeko la ardhi, kama tetemeko la ardhi, wakaondolewa wakakimbia kujificha. Danieli akachukuliwa peke yake, akaanza kuona maono. Maana yake ilifika mahali sasa ule mwili wa kula chakula ukasimama, mwili unaosafisha damu ukastop kazi yake. Ulipo stop kazi yake, kazi ya Mungu ikaanza, ufunuo ukaanza, na roho ya maono ikaanza kuoperate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi sana wanapambana na wakuu wa Uajemi na majeshi ya pepo wabaya wanapokuwa katika maombi, katika akili na katika fahamu zao. Kwa hiyo utasikia navunja, nakemea, nakata, na haribu. Sio vibaya, sio vibaya. Hata juzi tulipokuwa pale Ngome House tulikuwa tunavunja, tunakata, tunakemea, tunaharibu. Ni hatua ndogo tu ya muda mchache wa masaa 3, 4, 5. Lakini haya ni maombi ya mtu anapokuwa peke yake, au kama ni kundi la watu, basi ni lazima wawe na muda wa kutosha kukaa mbele za Mungu ili wafikishwe kwenye mbingu ya saba. Maana yake haya maombi ya muda mfupi ni unapambana na majeshi ya pepo wabaya, lakini majeshi ya pepo wabaya hayafanyi kazi kama mtu yuko katika roho, hata kama ni one day, hata kama ni sekunde moja. Kama utajua kuufisha mwili wako na kuufisha nafsi yako na kufisha mawazo yako na akili zako, ukazifisha dakika moja hiyo hiyo ya kuomba kwako, unaweza ukaingizwa mbingu ya saba saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umejitengenezea utaratibu wa kupigana na kukemea na kupambana, ndio maana unakwamia hapo katika kukwama. Sasa unasema, mwalimu, mbona mambo haya ni kama unaweka mazito, hatuelewi. Sasa angalia huyu mstari wa 14 anasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Kwa utaona Danieli katika kuomba kwake kutaka kwa Bwana, alikuwa anafunga kutaka nini? Maana yake ajue mapenzi ya Mungu mbinguni yakoje, na mbingu ratiba ikoje, mbingu zinataka nini mbinguni kwa hapa duniani kifanyike. Kwa hiyo Danieli akajulishwa mambo yajayo baadaye, kitu ambacho kwa wana maombi si wengi wanaojitia kuomba ili wajulishwe na mbingu mambo yajayo na habari ya mambo yaliyopo na wakati huu tulionao sasa, si watu wengi. Sasa ukienda kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10, nianzie mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, anaendelea kuonyesha vile vitu vinavyokwamisha mtu kufika kwenye kiwango cha mbingu ya saba ni zile ngome sasa, fikra na mawazo. Wengi wanakwenda kuomba akiwa ngome za fikra na mawazo vimembana na vimemkamata kweli kweli. Kwa hiyo kila anapotaka kujitutumua ili asogee inashindikana. Sasa ukienda ile Wakorintho wa pili 12, Paulo alishinda sasa hali ya mawazo na fikra, alishinda hiyo hali ya hizo ngome zinazomzunguka. Ukianzia mstari ule wa pili, anamzungumza mtu kwa mafumbo. Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili, anajisema yeye mwenyewe lakini kwa mafumbo. Anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Anaonyesha Paulo miaka 14 kabla Paulo hajaanza kuhubiri Injili, alichukuliwa kabla alipokuwa ameenda Uarabuni. Anasema alipokuwa amekwenda zake Uarabuni hakufanya shauri na watu wenye damu na mwili, hakufanya nao shauri, bali alikaa zake Uarabuni. Muda wa miaka hii yote alikuwa Uarabuni. Na alipokuwa huko katika kuomba, Mungu alimchukua katika roho ili apate kumpa mission na utaratibu wa kazi ilivyo, akamchukua yeye mpaka mbingu ya tatu. Sasa angalia alipomchukua yeye, anajisema lakini kwa mafumbo. Si watu wengi wanajua kwamba Paulo alikuwa anajisema mwenyewe hapa, wengi wanajua ni Kristo. Anasema hivi, nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Maana yake alipokuwa huko akapewa maneno mazito ili ayalete huku, ayaseme huku kwa wanadamu. Haya maneno yakaonekana lugha yaliyopewa ni ya malaika na ni lugha ya roho. Kwa hiyo kuyaleta akawa anashindwa, kuyatafsiri akawa anashindwa. Sasa kwa habari za mtu huyo, kama huyo anasema nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, ijapokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Anajionyesha sasa yeye mwenyewe. Anasema hivi, maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Sasa ukirudi ile Wakorintho wa pili, rudi tu nyuma kidogo, ile sura ya 10, rudi tu nyuma kidogo. Ukirudi nyuma kidogo, ukirudi hapa ule mstari wa 7, Wakorintho wa pili sura ya 10, tulipokuwa kwenye ngome, angalia anachojizungumza Paulo. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu, mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Maana nijapojisifu zaidi kidogo, mstari wa 18, maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliopewa na Bwana, tupate kuwajenga, wala si kwa kuwaangusha, wala si kwa kuangusha, sitatayarika. Mstari wa 9 anasema maana wasema, anaonyesha sasa mstari wa 10, niseme niende wa 10. Ngoja angalia, mstari wa 9 anasema nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Maana yake nyaraka zake alikuwa anazijua. Sasa anatoa tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Nenda na mimi pole pole. Nimekwambia somo hili ni kubwa na hapa niko kwenye utangulizi. Nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Kwa nini anasema nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu? Maana yake ni mtu aliyesikizishwa maneno katika mbingu ya tatu. Maneno haya yalikuwa katika lugha za malaika na lugha za Roho wa Bwana. Kwa hiyo ni ngumu wanadamu kuyasikia. Ndio maana amesema haijuzu mwanadamu ayanene, ile sura ya 12 Wakorintho wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema maana wanasema, yani maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari hodari, bali akiwepo mwenyewe mwilini ni dhaifu na maneno yake si kitu. Kwa hiyo nguvu ya mtu huyo Paulo sasa alipopewa maneno na yale maono katika mbingu ya saba, ile mbingu ya tatu, yeye Mungu alimjaza uwezo katika kuandika na kunena kwa kalamu. Kwa hiyo alipokuwa akiachilia mafunuo aliyopewa na Mungu huko mbingu ya tatu, alipewa kwa kuandika kwa kalamu. Ndiyo maana nyaraka zake ni nzito, lakini akiwepo katika mwili ni dhaifu, na hata kunena hajui kunena. Paulo alikuwa hajui kunena sana, alikuwa hajui kunena sana, japo tunamuona kwani walikuwa mwanasheria, lakini hakuwa hajui kunena sana. Ila mimi nataka tu nikufundishe namna mtu aliyeketi mbingu ya saba anayeweza kujua ufunuo katika mbingu ya saba na yale maono, alafu akasikizishwa maneno akayatoa kule juu ya mbingu ya saba akayaleta kwa wanadamu. Anaweza akayaleta kama ujumbe wa unabii, au akayaleta kama ujumbe wa kuombea wengine, au akayaleta kama ufunuo kwa watu wengine, kama mafundisho wakayapokea, au akayaleta kama waraka kwa kuiandika. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nimechukua dakika 50. Sasa ninaelekea dakika ya 50 na sijamaliza, niko kwenye utangulizi bado kwa mambo mawili, yale malango yanayoweza kutupeleka kwenda kwenye mbingu ya saba. Acha niishie hapa. Acha niishie hapa. Tutaendelea zaidi. Nikipata nafasi tena ya kuchukua kipande kingine nikiweke hapo, nitakuwekea. Lakini kwa ukubwa wa somo nililo nalo na mafunuo Mungu alionionyesha katika mbingu ya saba ili nialete kwenu, maana yake ni mazito sana. Na ni kwa lengo la kukusaidia wewe na kuiponya roho yako na kuponya nafsi yako na kukuweka mahali ambapo hutafanya vita na wachawi, hutafanya vita na mapepo, utakuwa mbali na wanadamu katika ulimwengu, wanadamu wa nyama na ulimwengu huu wa vita wa wanadamu hapa, wa majeshi ya pepo wabaya. Utakuwa above, utakuwa juu sana. Nitakwenda kukuonyesha kipengele kingine. Nafikiri kama nitapata nafasi kesho nitaona nimege kipengele. Kama nitashindwa basi tutaonana pale siku ya tarehe 28 pale Mwenge. Nitaanza kumega kidogo kidogo huku nikiwa na kutazama uso. Alafu Bwana ataendelea kutufundisha na kutuachilizia kwa uwezo wake. Ndio maana utaona katika ile kitabu cha Waefeso namna ambavyo mtu aliye katika Kristo Yesu anapita cheo na anafika kwenye ngazi ya kuzidi usultani na mamlaka na wakuu na wafalme, na anawazidi wote. Alafu unafika kwenye mbingu ya saba, unakuwa kama Kristo. Ukishafika hapo, maarifa yote utayajua. Hakuna neno litakalostirika kwako usilolijua. Ukimwona mtu tu namna hiyo machoni, utamjua kwamba huyu ni mtu fulani. Na kama ana agano na Mungu utajua. Kama ni mtu ambaye ametumwa na shetani kwa ajili ya kuangamiza watu au ana hila katikati ya kusanyiko, utajua. Maana yake roho ya ufunuo. Ndio maana katika Efeso 1:18 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya ufunuo na ya kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yatiwe nuru mpate kujua. Maana yake roho ya ufunuo. Sasa hiyo ni roho ya ufunuo ambayo ni lango la kukuketisha katika mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho mbili tu za awali ambazo nimefundisha leo. Ni roho ya ufunuo na roho ya maono. Lango la ufunuo na lango la ufunuo. Ni malango mawili tu. Lango la ufunuo na lango la maono ndilo litakupeleka kuketi pamoja na Mungu katika mbingu ya saba. Na hapo ukifika hapo utakuwa mtu mkamilifu. Na Yesu akasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ni mahali pale. Acha niishie hapa, maneno yangu hayatoshi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru hata kwa sehemu hii ndogo ulionipa kuweza kusema na watoto wako. Nakushukuru, wajalie kukuelewa na roho ya ufunuo na roho ya hekima na roho ya maarifa na roho ya ufahamu na roho ya uweza iende pamoja nao, iwe juu yao. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.